Aliyekuwa mkuu wa wilaya Tanga Abdullah Lutavi amesema kuwa endapo tatizo la matumizi ya dawa za kulevya kwa vijana wa jiji la Tanga halitadhibitiwa kikamilifu litasababisha vijana hao kukosa fursa zinazoletwa na serikali, ikiwemo mradi mkubwa wa ujenzi wa bomba la mafuta ghafi linalotarajiwa kujengwa hivi karibuni. Lutavi ametoa kauli hiyo wakati wa maadhimisho ya siku ya dawa za kulevya mkoani Tanga. Mwandishi wetu Betha Mwambela anayo taarifa kamili.
Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012, 70% ndio nguvu kazi ya watu katika jiji la Tanga, lakini kati ya hiyo 34% wameathirika na dawa za kulevya, ambapo wengi wao wakiwa ni vijana wenye umri kati ya miaka 16 mpaka 45. Aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Tanga Abdullah Lutavi ndiye aliyekuwa mgeni rasmi katika maadhimisho hayo, na hapa anatoa rai kwa viongozi, wananchi, wazazi na walezi kushiriki katika kupiga vita jambo hili.
Hili linagusa sehemu muhimu sana ya watu wetu, nguvu kazi yetu, na ndio uchumi wetu wa nchi hii. Kama hatuwezi kukabiliana nalo sawasawa, uchumi wa Tanga yetu utaendelea kudorora. Na hata tunapozungumza kwamba Tanga sasa tunataka tubadilike na kuna fursa nyingi zinakuja na sisi tutumie fursa hizo kufanya maendeleo ya chap chap na haraka, hilo halitawezekana kama tatizo hilo litakuwa limebaki miongoni mwetu mpaka hapo fursa hizo zitakuwa zinajitokeza.
George Simsela ni mratibu wa afya ya akili jijini Tanga. Hapa anaelezea changamoto wanazokabiliana nazo.
Uchache wa wataalamu wenye ujuzi wa udhibiti wa dawa za kulevya, ukosefu wa eneo maalum la waathirika wa dawa za kulevya ambalo tunaita rehabilitation center au eneo la ukarabati ambalo litawasaidia kutoa elimu za kujihusisha na shughuli mbalimbali za kujiendeleza badala yake kwenda kukaa mitaani na kutumia dawa za kulevya. Ufinyu wa bajeti kushindwa kufikia kwenye maeneo ya waathirika wa dawa za kulevya ili waweze kupatiwa ushauri wa kuacha wa kutumia dawa za kulevya.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa waathirika hao Ibrahim Daga amesema kuwa takwimu zinazotolewa bado haziko sahihi kutokana na watumiaji wengi kutokuwa wawazi.
Ni dhahiri kuwa idadi ya waathirika wa madawa ya kulevya ni wengi zaidi kuliko takwimu zinazotolewa na mamlaka na taasisi za serikali, kwa sababu kuna ushahidi wa kutosha kwamba matumizi ya madawa ya kulevya hufanyika kwa kificho na siri, na watumiaji wengi hawako wazi hadi watakapoathirika kwa kiasi kikubwa. Napenda kutoa rai kwa sekta zote za umma, asasi na mashirika yasiyokuwa ya serikali, sekta binafsi, makampuni na wafanyabiashara, wanasiasa, taasisi za dini na viongozi wa dini, taasisi za elimu ya juu na utafiti wa makundi mengineyo ya jamii. Tuige mfano wa ofisi ya jiji kwa ujumla wake wa hapa Tanga kwa jitihada zinazofanya katika kusaidia waathirika wa dawa za kulevya katika kusaidia nyumba za utulivu Tanga Sober House.
Lakini sigara niliacha 2007, pombe niliacha 2009 na bangi nimeacha muda si mrefu sana, miezi kama 5 iliyopita.
Takwimu zinaonyesha zaidi ya watu 5,000 wanatumia dawa za kulevya kwa jiji la Tanga pekee. Nikiripoti kutoka Tanga, naitwa Betha Mwambela wa TBC.